Season 2, Day 14. Day 14.
Habari za muda huu. Wengi wanatamani kujua kinachofuata, lakini wachache kati yenu hamtapenda kusikia linalofuata. Lakini kwa sababu wote tumekuja kwa lengo moja, basi tuwe kitu kimoja kwa wakati huu. Anko Bingwa
Apingwi.
Wiki iliyopita Bingwa aliwasamehe wale wote waliokuwepo au walioingia kwenye kutikavu. Lakini sasa kwa wiki hii ambayo inafuata, wale watakaoingia kwenye kutikavu kutakuwa hakuna msamaha tena. Wiki hii wataingia kwenye kutikavu watu watano na watu wawili wataaga mashindano au shindano la bingwa msimu wa pili. Wataingia watu watano kwenye kutikavu na watu wawili wataaga mashindano. Na hao ambao wameingia kwenye kutikavu ni kutokana na sababu kubwa moja tu. Wametajwa mara nyingi zaidi na washiriki wenzao. Hivyo basi, bila kupoteza muda, tutakwenda kuwataja wale ambao wameingia kwenye kutikavu, na kila nitakayemtaja atasimama na kusogea mbele pale kwenye TV.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective.
Ninaanza
I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
kuwataja
I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
mkali wenu.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Mkali wenu
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
katika washiriki 23 ametajwa mara 11.
I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Thomas Tera.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make A statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away.
Umetajwa mara
I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical.
9.
Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds.
Spider-Man
No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Spider-Man
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
umetajwa mara 5. Mkali wenu sogea kulia kwako, Anspopo atamfuata mkali wenu na Spider-Man. Na anayetufungia kutikavu kuhitimisha wale watano ni ambaye pia ametajwa mara 5, ambaye ni Rio. Hao ndio waliotajwa mara nyingi zaidi na washiriki wenzao, hivyo wameingia kwenye kutikavu. Mkali wenu sogea tena kulia kwako, wenzako wakufuate. Kati ya hao watano, wawili wataaga mjengo wa bingwa msimu wa pili. Tukumbuke kutikavu la sasa hivi halina msamaha, kwa sababu kazi ndo imeanza.
Naomba usimame umkabidhi vile ulivyokabidhiwa kama nahodha Wang Li. Mkabidhi cheni ya nahodha.
Adabu.
Kwa mamlaka niliyokuwa nayo Anko Bingwa, na kwa sababu sipingwi, namtangaza Wang Li kuwa nahodha mpya wa mjengo wa Bingwa. Atafuata masharti na atazingatia vigezo vya kuwa nahodha. Hapo hapo ulipo Wang Li,
Naam.
nilikutajia sifa za unahodha. Mojawapo ni kumtoa mtu mmoja kwenye kutikavu, watabaki wanne, lakini Anko Bingwa anataka wabaki watano. Utamleta mwingine kwenye kutikavu. Lakini pia unao uwezo thabiti wa kuacha hao hao waliokuwepo. Chaguo ni la kwako. Hakikisha kata mti, panda mti.
Naomba nafasi yangu hii nisitumie vibaya, kwa maana kuwa nahodha ni kiongozi wa wote, na kuwa na sauti haimaanishi nipige kelele. Naweza nikaitumia sauti yangu kwa ajili ya kuzungumza pia. Waliopo kutikavu wabaki hawa hawa, na waliobaki na amani, naomba amani hii iendelee.
Nahodha naye hapingwi. Unaweza kurudi sehemu yako uliotoka na kuketi rasmi. Hao walioachwa hapo mbele, walioingia kutikavu, watabaki hao hao watano. Ya kutafakari kile kilichotokea, ninaomba niwakumbushe masuala machache ya kuzingatia. Mosi ni kuhakikisha msimu wa pili wa Bingwa unabaki salama kwa kila mshiriki kufuata taratibu zote zilizowekwa mjengoni. Pili, tuepukane na ukaribu uliopitiliza. Hivyo basi, Anko Bingwa kuhusu neno UTI Master kwa Ziggy, lakini wewe ulithubutu kuendelea kumuita Ziggy UTI Master. Sasa nakuonya, safari yako inaweza ikawa ngumu zaidi. Upo kutikavu, na pia usirudie kile kitu ambacho nimekipinga, kwa sababu Anko Bingwa hapingwi.
Kwa niaba ya mkali wenu ningependa kuomba radhi kwa Ziggy kwa kile ambacho kimetokea au kimesababishwa na mkali wenu.
Nimemsamehe.
Shukrani. Ndani ya kipindi cha masaa 72 cha uangalizi, na kama ikitokea wakavunja tena taratibu zitaongezeka, na ikiwezekana Anko Bingwa atafanya maamuzi magumu. Kenny, simama juu, na Diana. Mnayo masaa 72 ya kutokufanya yafuatayo: kutokuwa karibu, kutokusalimiana. Mtu akimuona mwenzake, Kenny ukimuona Diana, Diana akimuona Kenny, hakikisha mita 3 mpaka 5 ndo zinawatenganisha. Mko katika kipindi cha uangalizi ndani ya masaa 72. Ikizidi au mkiendelea kuvunja taratibu za Anko Bingwa, basi Anko Bingwa anaweza kafanya maamuzi mengine magumu zaidi. Mnaweza kukaa. Nahodha, utakwenda kusimamia utekelezaji wa jambo hilo.
Haipingwi Anko Bingwa.
Sina mpango wala sababu ya kutaja nini ambacho kimetokea kati ya Kenny na Diana au kinachoendelea, kwa sababu wote ni watu wazima. Kama haujui kusoma, basi picha utakuwa umeielewa. Na kwa wale wote wenye vitendo vinavyoashiria kuvunja taratibu za mjengo huu, hakika adhabu kali zitawakuta. Tuzingatie hilo. Wale wote wenye viashiria ya vitendo au kufanya vitendo vilivyo kinyume na taratibu za bingwa, basi mambo yanaweza kubadilika mwanzoni kabisa hapa. Naomba kusema Kenny na Diana ni mmoja wa washiriki ambao wamekuwa wakifuatiliwa na watu wengi sana. Lakini pamoja na hayo, naelewa umuhimu wa nyie kuwepo kwenye mjengo wa bingwa msimu wa pili. Mmekuwa na tija ya kuwafanya watu kuwafuatilia, lakini kwa sababu mshindi anatakiwa apatikane mmoja, basi kila mtu anapaswa kufanya kile ambacho kimemleta kwenye mjengo wa bingwa. Nikianza kwa Kenny, wewe ni bonge moja la kijana mtanashati, unayejua baya na zuri, lakini vile vile unaweza ukawa na sifa ya kipekee mjengoni kuwa ni kijana ambaye sio mwongeaji. Naamini kujiamini kwako kumeweza kukufanya kufika hatua hii, lakini uthubutu wako wa kuweza kuzungumza na kila mshiriki kwenye nyumba hii kumewafanya watu wengi kuvutiwa na wewe. Na mfano mzuri unaweza ukaona watu ambao wamependekeza kuingia kwenye kutikavu wametajwa mara nyingi, wewe haupo. Kwa maana hiyo, watu wanahitaji kuendelea kuishi na wewe, wanataka wapate kile kitu ambacho Kenny anacho. Unavyo vizuri zaidi ya hivyo, tunahitaji kuviona zaidi na zaidi. Na tunaamini Kenny, wewe unajiamini kinoma. Diana au Diana, dada ambaye unatafuta njia ya kutimiza malengo yako. Washiriki wa kike wenzako wote wanakukubali, wanakuheshimu na wanapenda kuona safari yako ikiwa nzuri, ambayo haina matuta matuta au haina mapengo mapengo. Kwa tunaamini wote tumekuja humu ndani kwa lengo moja, tunajifunza, lakini tukumbuke kuna jamii nje inatuangalia. Diana yupo, wapo ndugu zako wanakutazama, yupo mama yako mzazi, baba yako, ndugu zako wengine, dada zako, wadogo zako, wanatamani siku moja waje kuwa kama wewe. Kwa hiyo hiyo nafasi yako kwenda kuwathibitishia Diana ni mdada mtanashati, ni mdada ambaye anapenda kufikia malengo yake, kwa sababu kuteleza sio kuanguka. Naamini hayo pekee Diana unaweza kwenda kuyathibitisha kuanzia sasa. Anko Bingwa pamoja na Bingwa mwenyewe, sisi tunaamini safari zenu ni nzuri na salama. Tunachohitaji neno moja tu: timiza wajibu wako, timiza kile kilichokuleta, utafika mbali. Jamii inatutazama. Kila kitu unachokifanya katika mjengo wa Bingwa watu wanakishuhudia. Kwa tusithubutu kufanya vitu ambavyo vinaweza vikatuletea picha mbaya kwenye jamii. Tutengeneze vitu ambavyo vitatuletea picha nzuri kwenye jamii. Bingwa msimu wa pili, tunathamini usawa wa kijinsia, tunapinga vitendo vya ukatili wa kijinsia, lakini vile vile tunaendelea kuhakikisha vijana wanapata thamani, vijana wanapata uwezo wa kushiriki katika michakato ya ufanyaji wa maamuzi. Na hayo yote yanatokana na hiki ambacho tunakifanya ndani ya mjengo wa Bingwa. Hivyo nimetoa masaa 72 kwa wahusika, lakini kwa mwingine yoyote ambaye atathubutu au kujaribu, basi yanaweza yakawa zaidi ya hayo. Huu sio wakati wa huzuni, ni wakati wa furaha. Walioingia kutikavu tutabaki chini kwa ajili ya kuomba kura kwa watazamaji wetu na wafuasi wetu. Waliobakia Tutakwenda juu kutulia, kusubiri wenzetu waombe kura. Wangli, una swali?
Naomba nitoe nafasi kwanza, kuna mkono mwingine kama utapendelea, alafu mimi nitamaliza.
Mikono naiona mingi, sasa sijajua kwa nini nimesema kuna mkono mwingine au kuna mtu ana swali.
Nadhani ningetoa nafasi kwa wengine ambao wameweza kunyosha mikono then mimi nimalize.
Sawa.
Anko Bingwa, mimi nilikuwa naomba urudie hizo sheria ambazo umenipa, maana kama leo nishazisahau.
Kenny, unaweza kurudia swali lako.
Nilikuwa naomba unipe tena hizo sheria ambazo umenipatia, maana nahisi nishazisahau.
Kenny,
Yes, Anko Bingwa.
ukipandisha ngazi zako kabla hujafika chumba cha kiume, mkono wako, au nataka nikusomee hizo sheria zote, lakini chukua fursa hii kwenda kuzipitia, unaweza ukaona kitu gani ambacho kinakuhusu.
Sio sheria hizo Anko Bingwa, ni kama vile ambazo umenitaarifu muda sio mrefu.
Kenny, naomba ongeze sauti.
Ah.
Nakusikia.
Basi Anko Bingwa, nimekuelewa.
Wangli mwingine? Tana.
Samahani Anko Bingwa, mimi nilikuwa nina ombi kidogo.
Ndio.
Kuna wengine hapa tumemeza dawa tangia asubuhi hatukupata breakfast. Kwa hiyo katika harakati za kupandisha juu na kuwaacha watu ambao wako kutikavu, tungeomba tuchukue breakfast yetu tukanywe juu huko, sababu kama mimi nasikia kama kizunguzungu, kama nataka kufariki.
Limepita hilo.
Thank you.
Tafsiri. Swali lingine, Wangli?
Lakini haikuwa mategemeo kwa sababu by the way tulikuwa tunafanya kama joke, na kwa maana hii ni kwamba kila kinachofanyika humu ndani kinafika sehemu husika na kinaonekana. Kwenye hili sina la kusema zaidi ya asante kwa housemate, pia cabinet nzima ambayo hatuwaoni ila nyinyi mnatuona na kutufuatilia kwa ufasaha. Lakini kabla hatujaenda kufanya chochote ambacho Anko Bingwa amekisema, si kwa maana ya kupinga, ila kwa maana kwamba tutatii pale ambapo tutamalizana na kauli ya pili kutoka ya Anko Bingwa, nikimaanisha nahodha niliye mbele yenu. Nilikuwa naomba wasaa mdogo tu wote tusimame tuweze kushikana mikono, kisha tufungue uongozi huu mpya kwa sala ambayo itaongozwa na nadhani nitachagua yeyote ambaye yupo kutikavu aweze kufungua rasmi uongozi ambao nadhani wengi wenu ama mmeamua kuupitisha kwa roho moja. Kwa hiyo naomba tushikane mikono kwa pamoja, tuinuke tufanye hili zoezi. Na wewe Anko Bingwa ulipo, nadhani utaungana na sisi. Anko Bingwa. Tushikane, tushikane, tuungane, tuunganishe hii duara, tutoke hivi, tuache viti empty. Tuungane, tupite hivi, tushikane. Yeah. Tutoke hivi, tutoke hivi. Tutoke, yeah. Fresh.
Tutoke nje.
Baada ya kuweza kushikana mikono kwa
Natumai tupo imani mbili tofauti, lakini Mungu ni mmoja. Lakini still nitranslate kwa Kiswahili. Tufumbe macho. Mungu Baba, natumai unatutizama sisi viumbe vyako.
Tuko mbele yako hapa leo kwa dhumuni moja tu la kukuomba na kutuongoza sisi kama viumbe vyako, kutufungulia tena hii wiki ambayo nahodha pia ni mpya. Nahodha huyo pia wote tumempitisha kwa moyo mmoja bila shaka. Basi na sisi pia utupitishe katika njia yako moja tu ambayo tunaielekea kwako ya upendo na amani. Bila shaka tutaishi vizuri, tutaheshimiana kama ilivyo kawaida, tutaendelea na dhumuni kubwa ambalo limetuleta la ushindi, na wote tutakuwa na nia hiyo hiyo moja ya ushindi. Basi bila shaka tunakabidhi kila kitu sisi, kwa sababu si kitu mbele yako, ni viumbe tu ambao umetuumba tukutumikie na kukuabudu kwa njia zozote zile, lakini tukuelekee wewe tu pekee. Kwa hiyo na kuomba tena kwa mara ya mwisho, tunafungua hii wiki tuwe na
Pekee ambayo naweza nikaitoa na ya kwanza kabisa baada ya mambo yote kumalizika, kuna mayai 24 ya kuisha mchana huu.
tafadhali kwa Kijaluo Kijaluo.
Kwa hiyo namaliza kwa Kijaluo.
Tumalizie.
Sasa baada ya haya mayai 24 kutumika mchana huu, ningependa tu tufate ustaarabu mmoja, nijue ni wangapi wanapenda mayai yale yakaangwe na wangapi wanataka yachemshwe. Kwa wapi? Hiki ndicho nilichokuwa nakitegemea. Sasa nataka idadi yenu nijue wangapi wanataka mayai yao yakaangwe na wangapi wanataka yachemshwe. Mkono kwa juu. Basi nadhani hiyo tutaweza kufuatilia baada. Sasa hilo ni kazi yangu mimi kama kiongozi wenu mliyenipendekeza, si ndio? Ndio. Tunaomba dua jua lisame tudonde na nini sasa.
Gonge la kuku.
Si bingwa.
Season 2.
Bingwa.
Season 2.
Bingwa.
Wang Li, Wang Li,
Kilichopo kiliwe kikiisha tutanunua. Tumsikilizeni bingwa alafu tuendelee na ratiba nyingine.
Wang Li,
Asante sana bingwa.
Wang Li, nashukuru sana.
Naam.
Katika pita, pita zangu nilisikia na nikashuhudia ukizungumza utageuza sausage kuwa toothpick. Sasa ni hizi sausage zangu au kuna sausage nyingine? Kula wengine kutikavu wabaki.
Hapo ni sasa hivi, si ule kwanza. Mbona kula kwanza. Yule aya, nishatengana na yule, inabidi nichukue wewe. Napenda watu warefu. Utaki. Nimwambia simtaje, nitampa mapenzi.
Bibi, naomba andazi.
Idadi tunaendelea ama mshawishi naoza tule mayai.
Ila ile sheria yako ya leo tungeendelea nayo kwanza ile.
Kuku wawili.
Kuku wawili, pilau si wali huo.
Captain!
Story, wewe ya kwako ulisema sio vile mtu kusimulia story, unaongelea kuhusiana na kama hivyo watu wenye mimba na nini.
Manigatana. Manigati. Captain!
Nimeshiba.
Poa. Wong Li. Wong Li.
Kabisa. Umeona?
Wong Li.
Namtafuta Wongli.
Acha watajane wao sasa hivi.
Utampa nani? Ken.
Kuishi kwingi ndiko kuona mengi. Kwa hiyo mwanangu, kwenye wengi kuna mengi. Yeah. Yameisha. Sema kama
Oyo.
Naoza samani.
Jamani, mtaniua.
Wongli samani na shida.
Yai tulishazungumza. Tukimaliza pilika pilika zote. Kila mmoja
Ukaribu labda kama lugha ambayo ilikuwa nyepesi mwanzoni iliongelewa ni ukaribu wa kimahaba kama
Kama inafuata vigezo na masharti vya sheria. Unapingaje sheria?
Lakini baada ya masaa 72 nadhani nitakuwa na maelekezo.
Nzuri.
Be safe.
Utamisi bwana.
Shapata mtoto.
Utamisi bwana.